HIV na malaria. Sasa kuna wadau ambao tunashirikiana nao katika kutoa huduma, elimu, kutoa tiba, kusimamia usambazaji na mambo mengine mengi ambayo yanafanyika. Najua tumetoka kwenye mtikisiko baada ya baadhi ya wadau wetu kubadilisha sera zao, wakapunguza mpunga kidogo tulikuwa tunatumia kununua hizo dawa, lakini msijali, serikali imeshachukua hatua. Lakini hawa ni wadau ambao tunashirikiana nao na usambazaji wa bidhaa hizi pia unafanywa kupitia MSD. Tunashirikiana nao kwa sababu ni wadau muhimu, na niwatoe shaka tu kwenye hili, maana yake msije mkaishia kwenye eneo hilo alilosema msemaji mkuu wa serikali. Baada ya kubadilisha zile sera, serikali ilichukua hatua, imetafuta fedha zaidi ya bilioni 200, zile huduma zinaendelea kutolewa kama kawaida. Na nashukuru nilipotangaza mara ya kwanza watu walikuja wakanishambulia shambulia, lakini sasa wamenielewa. Hakuna mtu yeyote anaishi na virusi vya ukimwi ambaye anakosa dawa. Dawa zipo, tuliwaambia zitakuwepo. Wadau.